Wanataka kutia majonzi ndani ya familia zetu, mamama na mababa wakizaa watoto wakati tamaa. Hawa wenzetu uhuru wa utakao sasa unaelekea kuwaozesha ndugu wa tumbo moja, na hatimaye wazee nao pasiwe na kizuizi cha kindoa na watoto wao. Hivyo ndivyo malengo yanayoelekea. Si haki za binadamu na uhuru wa kuchagua. Allah azishinde njama zao. Tusimuhimize Allah aliyetuumba kuwa tumeshachoka kuishi. Kaupanga ufalme wake na ratiba tukufu yake, tusihimize kwa vituko vyetu. Yeye huliambia jambo kuwa basi huwa. Kwa hali hii, enyi waumini, tunahusiana tuikamate dini kisawa sawa, tusitolewe kwenye njia iliyonyoka. Vijana kuweni makini, pesa na hadaa na ubora wa maisha si kuuza utu na kumwasi Allah. Weka matumaini ya kesho, dunia ni chuo. Soma na ufaulu yaliyo mema. Waliokufa tena wapo tuwapendao, wamebaki na wameacha mapengo na masindikizo ya sifa za maneno yetu. Basi vyema kaondoka akitajwa kwa wema. Lakini kama akiwa mbali na maamuru ya Allah, lugha ya alikuwa mcheshi, mpenda watu, itabaki midomoni kama nyimbo, amali zake ndiyo kuzama au kuokoka kwake mtu. Hawa sio watu wa riziki, ni muflisi wa akili. Wameunda vya kuunda, sasa wanataka kuingia maumbile ya muumbaji. Wawapi wanasayansi wao? Wameenda hawajarudi. Kwa dalili hizi waumini tuzidishe ibada. Allah tunusuru sisi na vizazi vyetu. Awahidi na hao wanaotaka kuleta fisadi kwa kuvunja kasi yao na kuzirudi nyoyo zao.